Subscribe to my channel. And also press this bell icon.
Ni kubwa kuchukua ubingwa na tutaendelea kuwapa support wachezaji wetu. Ligi ni marathon. Kimsingi tunakwenda kupambana ili kuhakikisha kwamba tunachukua ubingwa. Hatuna shida na ubingwa, ubingwa mwaka huu tutachukua ligi.
Ubingwa?
Tutachukua ligi NBC mwaka huu. No doubt tutachukua ubingwa.
Labda Timu zimekuwa nyingi lakini pia ushindani si unauona?
Yes. Yes, timu inakuwa nyingi. Leo mechi imekwenda kuamua, sisi bado tunachukua nafasi ya pili. Anaongoza nafasi ya kwanza, bado hatujacheza naye. Mimi naamini tutakwenda kucheza naye.
Sadakta.
Kikubwa subira, tunakwenda kuwapa support wachezaji. Mimi naamini inshallah tutafanya vizuri.
Ongezeko ndani ya dirisha dogo la usajili linaonekana kuwa moto kweli kweli kwa upande wa Simba Sports Club. Linawapa jeuri kiasi gani mashabiki wa Simba kwenye hili hasa?
Kwanza tunawapongeza waliofanya usajili, wana Simba wote tumeridhika. Wachezaji wetu wote wanafanya vizuri, spirit yao kubwa. Mimi naamini wameongeza kitu kikubwa sana katika timu ya Simba. Kwa hiyo kikubwa niseme, moja katika nguvu ambayo imeongezeka ni mashabiki wa Simba.
Sadakta.
Leo wamejitokeza kwa wingi, tumesupport team na tutaendelea kuwasupport vijana wetu.
Hawakutarajia.
Tuko nyuma yao. Na nawaambia wasio na wasiwasi, mechi inayokuja tunacheza na TRA wapi? Arusha. Inshallah Mwenyezi Mungu ukimpendeza, Mau mzee wa bandari atanipeleka Arusha. Atanipeleka Arusha. Mwamba sendi Arusha.
Hautaenda vyovyote, lazima utaenda.
Tajiri kasema nani apinge? Kwa kikubwa niwaambie mashabiki wa Simba wasivunjike moyo.
Ndio.
Uko mpango mkakati nchi Simba asiwe bingwa. Haiwezekani mwamuzi anatoka kwenye bani anakuja kupewa dabi. Mimi naamini wachezaji wa Simba wasivunjike moyo. Gemu hii aliyoamua Suluhu ni mwamuzi wa mechi.
Gemu hii aliamua
Aliyeamua Suluhu ni mwamuzi wa mechi. Mimi namheshimu sana Arajiga. Na wallahi Arajiga mimi nitampigia simu leo labda asipokee. Ameshindwa kutafsiri sheria 17 za mpira wa miguu.
tukio gani hilo?
Na niwaombe nisikizeni makini hapa.
Tusikilize.
Kamati ya masaa 72. Mimi namfahamu vizuri mwenyekiti wa kamati ya masaa 72.
Sadakta.
Namfahamu ni mwanachama wa timu gani. Najua kadi ya namba yake. Ende akamhukumu Arajiga katika kitu ambacho alichokifanya. Kama hawakumhukumu, maana yake itakuwa amefanyaje? Wamemtuma. Siamini uwezo wa Arajiga tafsiri alivyojua sheria 17 penalti ile asizione mbili. Siamini. Waandishi, mimi nasema mimi sihitaji kulinda dunia, najua nimekuja siku moja nitaondoka siku ngapi? Siku moja. Mungu ameshanipa faida kukaa miaka 50 peke yake ni ofa kwangu. Lakini ukweli kuna watu wanaharibu mpira kwenye nchi hii. Arajiga amekuja kwa maagizo na sio mara ya kwanza. Waandishi, kwa nini msemi?
Maagizo toka wapi?
Shida nanyi waandishi hamtaki kusema kwa sababu ya unafiki. Mungu anasema kwenye Biblia, ole wenu waandishi wa habari na Mafarisayo. Semeni msiingie kwenye mtego wa Mungu. Nyinyi mnaona, mnavipaza sauti.
Angetuambia sisi Simba, sisi tuna matajiri wengi kina Jeruti, kina Mo, kina Deus Kaisira, wote tungemwambia bwana, sikiliza, shika hela hii kachezesha mpira fair play, usitupendelee, shika hela kachezesha mpira. Haya, unakuja unatunyonga sisi penati tatu. Wewe ushaikuwa na dunia gani refa anakataa penati tatu? Wewe ushaikuwa na mpira wapi? Sawa, ya kwanza ifiche weka mfukoni, ondoka nayo. Ya pili ifiche, na ya tatu unaondoka nayo. Tukueleweje? Ya ile refa unachezesha uwanjani, una kadi ya wanachama ya timu fulani hapa Tanzania. Sisi tunakuelewaje? Unakuja na maelekezo uwanjani. Yaani refa unakuja, yaani unachezesha mpira uwanjani unaiwaza Yanga. Yaani wewe upo uwanjani unaiwaza Yanga, ni Simba simpite Yanga. Yaani refa na kwa wewe refa au Mandala. Yaani kama mimi nikae refa, wewe ushaikuona wapi? Hakuna vitu kama hivyo. Mimi nimemind, moyo umeniuma.
Pole nani? Mandala.
Kiukweli mimi nakwambia mpira wa Tanzania marefari wanauharibu. Umeelewa? Leo game ilikuwepo nzuri. Game ilikuwepo Azam anacheza, Simba anacheza. Hakuna mechi nzuri kama Simba na Azam katika ligi kuu. Hakuna mechi bora kama Simba na Azam. Leo mechi ilikuwepo nzuri. Refari kaja kuiharibu, Arajiga kaiharibu. Na huyu Arajiga, nyinyi mnasema refa kimataifa, nani kampeleka kule kimataifa? Refa kimataifa anakuwa hivi.
Si ana beji ya FIFA.
Hafai kuchezesha hata Wireless Cup wala Sindondo Cup, hafai. Hakuna refa huyu.
Mpaka hivi sasa mbio za ubingwa Mandala zimekaa.
Mbio za ubingwa bado upo. Hii marathon. Wao wamecheza kwetu leo, wamedina refa na sisi tuna ya kwetu tutacheza nao.
Msimu huu mmeshindwa kumfunga Azam.
Haya, sawa, hii ni ligi inaendelea. Na nimekwambia kwamba wao matokeo ya leo Azam wenyewe wanashangaa amepataje sare. Wenyewe wanashangaa. Yaani Azam wanashangaa, yani kwa nini Arajiga upo upande wao? Kumbe kuna watu pembeni ndio wamedina ule refa, tunajua. Yaani Azam wenyewe anashangaa mbona Arajiga, yaani Azam anashangaa mbona Arajiga ananyima penalti, hajui kimefanyika nini.
Yaani wanazunguka.
Kumbe kuna watu hapo nyuma yao.
Sisi tumewapa tahadhari na siku na mechi yao moja tutacheza. No problem. Maisha yanaendelea. Mechi zipo, mechi kwenye ligi ziko hapa. Tunacheza mechi yao moja. Mimi sifichagi, tunacheza mechi yao moja, tuna block, shughuli inaendelea.
Kwa wajiandae.
Wajiandae. Kwa kweli mimi nimeumia kitendo alichokifanya Arajiga, hakuna mwana Simba ambaye atampenda. Na anarudia bodi ya ligi ili mtuweka sisi kama mashabiki wa Simba. Tumuone yule bwana kahukumiwa.
Shukrani sana Mandala.
Nashukuru.
Asante.
Ya kwanza aliwafunga goli 2, lakini raundi ya pili mmepata sare. Pengine
Sema raundi ya pili tumecheza vizuri kuliko, mbona usemi hivyo?
raundi ya pili mmecheza kuliko ya kwanza.
Eh. Simona alikuwa na defend leo na alikuwa anapoteza muda ili mpira uishe.
Maboresho.
Kwa hiyo sisi tumefurahi kwamba timu yetu imecheza vizuri na huu ni mwanzo mzuri sana. Na bado tuko kwenye mbio za ushindi za ubingwa na tunategemea tutakuwa mabingwa.
Bado mnaendelea kukumbana na sare nyingi ambazo zinazidi kuongezwa pointi vile.
Hapana, hapana. Sare zimekuwa chache sana. Hii tumedondosha nafikiri ya pili ambazo zimeongozana. Kwa hiyo bado sisi tuko vizuri sana na tunategemea tutachukua ubingwa.
Ni kubwa kuchukua ubingwa na tutaendelea kuwapa support wachezaji wetu. Ligi ni marathon. Kimsingi tunakwenda kupambana ili kuhakikisha kwamba tunachukua ubingwa. Hatuna shida na ubingwa, ubingwa mwaka huu tutachukua ligi.
Ubingwa?
Tutachukua ligi NBC mwaka huu. No doubt tutachukua ubingwa.
Labda Timu zimekuwa nyingi lakini pia ushindani si unauona?
Yes. Yes, timu inakuwa nyingi. Leo mechi imekwenda kuamua, sisi bado tunachukua nafasi ya pili. Anaongoza nafasi ya kwanza, bado hatujacheza naye. Mimi naamini tutakwenda kucheza naye.
Sadakta.
Kikubwa subira, tunakwenda kuwapa support wachezaji. Mimi naamini inshallah tutafanya vizuri.
Ongezeko ndani ya dirisha dogo la usajili linaonekana kuwa moto kweli kweli kwa upande wa Simba Sports Club. Linawapa jeuri kiasi gani mashabiki wa Simba kwenye hili hasa?
Kwanza tunawapongeza waliofanya usajili, wana Simba wote tumeridhika. Wachezaji wetu wote wanafanya vizuri, spirit yao kubwa. Mimi naamini wameongeza kitu kikubwa sana katika timu ya Simba. Kwa hiyo kikubwa niseme, moja katika nguvu ambayo imeongezeka ni mashabiki wa Simba.
Sadakta.
Leo wamejitokeza kwa wingi, tumesupport team na tutaendelea kuwasupport vijana wetu.
Hawakutarajia.
Tuko nyuma yao. Na nawaambia wasio na wasiwasi, mechi inayokuja tunacheza na TRA wapi? Arusha. Inshallah Mwenyezi Mungu ukimpendeza, Mau mzee wa bandari atanipeleka Arusha. Atanipeleka Arusha. Mwamba sende Arusha.
Hautaenda. Vyovyote.
Tajiri kasema nani apinge? Kwa kikubwa niwaambie mashabiki wa Simba wasivunjike moyo.
Lazima utaenda.
Ndio.
Uko mpango mkakati nchi Simba asiwe bingwa. Haiwezekani mwamuzi anatoka kwenye bani anakuja kupewa dabi. Mimi naamini wachezaji wa Simba wasivunjike moyo. Gemu hii aliyoamua Suluhu ni mwamuzi wa mechi.
Gemu hii aliamua
Aliyeamua Suluhu ni mwamuzi wa mechi. Mimi namheshimu sana Arajiga. Na wallahi Arajiga mimi nitampigia simu leo labda asipokee. Ameshindwa kutafsiri sheria 17 za mpira wa miguu.
tukio gani hilo?
Na niwaombe nisikizeni makini hapa.
Tusikilize.
Kamati ya masaa 72. Mimi namfahamu vizuri mwenyekiti wa kamati ya masaa 72.
Sadakta.
Namfahamu ni mwanachama wa timu gani. Najua kadi ya namba yake. Ende akamhukumu Arajiga katika kitu ambacho alichokifanya. Kama hawakumhukumu, maana yake itakuwa wamefanyaje? Wamemtuma. Siamini uwezo wa Arajiga tafsiri alivyojua sheria 17 penalti ile asizione mbili. Siamini. Waandishi, mimi nasema mimi sihitaji kulinda dunia, najua nimekuja siku moja nitaondoka siku ngapi? Siku moja. Mungu ameshanipa faida kukaa miaka 50 peke yake ni ofa kwangu. Lakini ukweli kuna watu wanaharibu mpira kwenye nchi hii. Arajiga amekuja kwa maagizo na sio mara ya kwanza. Waandishi, kwa nini msemi?
Maagizo toka wapi?
Shida nanyi waandishi hamtaki kusema kwa sababu ya unafiki. Mungu anasema kwenye Biblia, ole wenu waandishi wa habari na Mafarisayo. Semeni msiingie kwenye mtego wa Mungu. Nyinyi mnaona, mnavipaza sauti.